Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mara baada ya GSM kusaini mkataba na TFF kuwa wadhamini wenza wa ligi kuu nchini Tanzania bara, wadau mbalimbali wa soka wamepeleka malalamiko kwa FCC, the Fair Competition Commissioner, ili kupata ufafanuzi zaidi juu ya swala hilo, huku wenyewe wakidai ya kwamba kutakuwa hakuna fairness kwenye swala zima la ligi kuu nchini Tanzania bara kwa sababu GSM wamedhamini klabu ya Yanga, lakini kwa wakati huo huo wakiwa wamedhamini ligi kuu nchini Tanzania bara. Sasa wadau hao walipeleka malalamiko hayo kwa FCC, ambapo FCC wenyewe kwa kupitia kiongozi wao ameweza kutoa ufafanuzi, lakini pia ameeleza masuala mbalimbali ambayo wadau hao wamekuwa wakiyapeleka kuhusiana na ligi kuu nchini Tanzania bara.
Sijui kama mnajua hata matangazo ya Azam kupata haki ya kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara, kuna kampuni zilikuja FCC pia kupinga kwamba kwa nini atangaze Azam tukanini tu. Sasa wakileta malalamiko unayapokea alafu unayafanyia kazi. Tumemaliza kuyashughulikia juzi, tutawajibu wale walalamikaji kwa mujibu wa matokeo tuliyoyaona, kama malalamiko yao yana msingi au hapana. Kwa hiyo walikuja Simba, wakaja kampuni nyingine ya TV kipinga Azam kupata hiyo haki, lakini pia sasa tumepata wengine wanaozungumzia habari ya GSM. Sasa huwezi kusema chochote mpaka ukake nyaraka ambazo ndo tumeziomba kutoka kuna kuhusika. Taratibu zitafuatwa na tutawajulisha, matokeo yatatolewa kwa mujibu wa kile tutakachokiona. Ninachotaka kuambia watu tu wasiwe na mashaka kwamba hivi vitu ndo vilivyo. Mtu akiwa hajaridhika na kitu anakuja, lakini sisi tutaiangalia kitaalam na kuzingatia kanuni za kitaaluma kuone kama hoja zilizotolewa ni za msingi au hapana.
Hai.
Nasikia sasa Engineer Hersi Said yuko katika laini yetu ya simu hivi sasa.
Tumesikia.
Bila shaka mmesikia Hersi, mnasemaje nyinyi GSM?
Bado hatujawa consulted wala hatujaulizwa kitu chochote, na tuko tayari kutoa ushirikiano kama kutakuwa kuna jambo lolote linahitaji ushirikiano kutoka kwetu.
Babu wao wanataka kujua huu udhamini wenu, na kwa sababu wanasema wamepokea malalamiko, kuna watu wamelalamika kwao, nataka kujua Yanga itakuwa mnufaika vipi, kwa sababu na GSM mko vipi na huu mkataba?
Sitaki kutoa maelezo mengi Maulid.
Ndio.
Sisi kama nilivyosema mwanzo hatujaulizwa bado kitu chochote, lakini kama nilivyosema tuko tayari kutoa ushirikiano wowote utakaokuwa unahitajika kwa ajili ya viongozi ambao wamepewa mamlaka. Kwa hiyo tutakapohitajika wakati wowote tuko tayari kutoa ushirikiano unaotakiwa. Tukumbuke pia Maulid ni sponsor, na sponsor ni katika moja ya idara kubwa sana katika maendeleo ya michezo kwenye nchi yetu, lakini na duniani kwa ujumla. Na wimbo huu wa kutafuta sponsor umekuwa ukiimbwa dunia nzima. Na hivi tunavyojisifia tunatoka kwenye michezo ya ridhaa tunakwenda kwenye michezo ya professionalism. Misingi yake mizima ni kuanza kuwa na professional players ambao wanapata malipo tofauti na zamani ambao walikuwa wanajitolea. Kwa hiyo malipo hakuna mahali yanapotoka Maulid kupitia wadhamini. Kwa hivyo naamini hatuna kosa ambalo tumelifanya, na sisi tumekuwa ni sehemu ya kuongeza chachu kwenye kusaidia vilabu vyetu na michezo kwa ujumla iweze kuendelea. Kwa hiyo tuko tayari kutoa ushirikiano wowote wakati wowote Maulid.
Wako tayari kutoa ushirikiano wowote wakati wowote GSM.
Ushirikiano wowote wowote. Kabisa kabisa.
Uwanja uko huru.
Na kwa upande wa si wametajwa Simba
Wa nani Simba? Juu ya Simba pia tumemuuliza Barbara, maana tulisikia kwamba malalamiko hayo, kwa sababu kama ukimsikia hapa Erio hapa unasikia.
Malalamiko hayo vipi?
Sijui kama mnajua hata matangazo ya Azam kupata haki ya kutangaza ligi kuu ya Tanzania bara, kuna kampuni zilikuja FCC pia kupinga kwamba kwa nini atangaze Azam tukanini tu. Sasa wakileta malalamiko unayapokea alafu unayafanyia kazi. Tumemaliza kuyashughulikia juzi, tutawajibu wale walalamikaji kwa mujibu wa matokeo tuliyoyaona, kama malalamiko yao yana msingi au hapana. Kwa hiyo walikuja Simba, wakaja kampuni nyingine ya TV kipinga Azam kupata hiyo haki.
Unaona bwana, walikuja Simba wakaja na kampuni nyingine ya TV wakipinga Azam kupewa hiyo haki.
Haya. Azam kupata hiyo haki.
Sasa juu ya hili nimemuuliza Barbara Gonzalez, CEO wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Je, nyinyi kweli na nyinyi mlikwenda ni FCC kupinga Babra?
Hatujalalamika kuhusu Azam. Sisi tuliomba ufafanuzi, sio kupitia FCC. Tuliwaandikia na tuliomba ufafanuzi kupitia TFF na bodi ya ligi, na bahati nzuri bodi ya ligi na TFF walitupa feedback na case closed.
Kwa hiyo nyinyi mlitaka ufafanuzi kwamba Azam kwa nini anadhamini ligi yeye peke yake?
No. Wale watu ambao wameenda kushtaki, kama umemsikiliza William Erio correctly, ni competitors wa Azam.
Ndio. Wale ni washindani.
Competitors, watu ambao wako kwenye ile industry ya TV.
Ndio.
Sisi kama wadau wa mpira tulienda pamoja na Yanga kuomba ufafanuzi kuhusu mkataba. Ni jambo tofauti kabisa na hatujapita FCC. FCC ni wadau ambao walikuwa wanagombania ile ile tenda, ni watu tofauti kabisa.
Hawa walienda kuomba ufafanuzi wa mkataba. Hebu kuna mambo mengi hapa.
Mkataba.
Tuanze na ile la kwanza la GSM na FCC kupitia swala la mkataba.
Kabisa Jeff.
Watu wamekuwa wakitoa mifano sijui Azam TV, Azam FC ni vitu viwili tofauti kwa sababu Azam TV hata ukienda viongozi wapo kina Tido Mhando, wapo kina Yaya Mohamed Kimaro, kina Patrick Kaimele, ni watu tofauti. Na Azam FC ni entity tofauti, lakini issue ya Yanga pale GSM inafahamika kwamba wana run operation.
Sawa.
Kuna tofauti kubwa kati ya Azam FC na Azam TV. Hizi ni kampuni tofauti kabisa, hata kama zinaangukia kwenye kile tunachoita Bakhresa Group of Companies, lakini bado kuna tofauti. Na pia the fact huoni ni mahali gani ambako Azam FC wanaweza wakawa labda wana gain advantage kwa sababu ya uwepo wa Azam TV. Sasa tabu ambayo watu wanakuwa nayo kwa Yanga na udhamini wa GSM pamoja na udhamini wa ligi ni moja. Inawezekana kina Hersi wakazungumza vyovyote vile wanavyoweza, lakini mtu yoyote pamoja, manake mtu yoyote yule ambaye anafuatilia mpira wa Tanzania atafahamu kwamba operations za klabu ya Yanga kwa asilimia kubwa tu zinaendeshwa na GSM. Wao ndio wanafanya usajili pale.
Operation vipi? Kwa sababu Yanga ina uongozi pia hapo.
Yes, ina uongozi, lakini twende taratibu.
Ina uongozi, ina secretary.
Yes, twende taratibu. Secretariat imehusika vipi na usajili wa klabu ya Yanga?
Ndio. Secretary, wewe umeshawahi kuuliza hiyo swali? Lakini kuna kamati pia, kuna kamati ya
Anayejua hata ambaye yuko nje.
Kamati ya usajili.
usajili ambayo unayemtaja huyo ni yupo kwenye kamati ya usajili.
Lakini tunaona nani?
Engineer.
Engineer ndio.
Engineer yuko kwenye kamati ya usajili, sio?
Mwenyekiti wa kamati nadhani.
Na and the same person yuko GSM pia. Ndio hilo kwamba uwepo wake pale kwenye kamati. Lakini mtu huyo huyo pia yuko huku kwa dhamini. Sawa. Kwa hiyo inawezekana labda kuna mtu
Kwa hiyo hiyo itaathiri nini?
ndio hayo mambo hawa watu wa FCC wanaona kwamba kuna viashiria vya kukosekana kwa fairness katika ushindani.
Lakini kwa hili pia kuna haja kulifuatilia kama ambavyo tumemsikia hapo kiongozi wa
Maana sasa
Ili la GSM.
FCC ya Young Africans na GSM.
Unajua mimi nataka kumuunga mkono Jeff sehemu moja tu, kwamba unajua kuna sehemu ambayo inakanganya ni sehemu ndogo tu, na ndio ambayo wadau wengi wamekuwa wakizungumza pamoja na mimi kwamba anachokisema Jeff kinaleta mantiki eneo gani.
Ndio.
Young Africa ni taasisi inajitegemea na GSM ni taasisi nyingine inajitegemea. GSM kudhamini Young Africa, kudhamini ligi, kudhamini timu 3, 4 au 5 wala sio dhambi. Inaweza kudhamini inavyotaka yenyewe. Shida au mkanganyiko unaingia ni pale mdhamini aliyedhamini timu 4, 5 au timu zote, alafu anapojiingiza kwenye uendeshaji wa shughuli za kila siku za timu moja au mbili.
Ndio.
Sawa, maana yake ni kwamba ni kama vile wewe umechagua sasa hii ndio timu yangu mimi naiendesha mwenyewe na nyinyi wengine na wadhamini. Sasa wewe kwa sababu hii ni timu yako, utakapokuwa unacheza na timu zingine watu wanaanza kuhoji kutakuwepo na ushindani wa ulio sawa, kwa sababu Jeff hapa amesema, tumemsikia Engineer Hersi, yeye ni mkurugenzi kule GSM, mkurugenzi wa uwekezaji, lakini ni mjumbe wa kamati kama mbili hivi, si mwenyekiti kamati gani na nyingine ni makamu mwenyekiti.
Mkurugenzi wa uwekezaji.
Hizi ni kamati za kisekta za klabu ya Yanga. Sawa, wewe ni mkurugenzi huku, lakini huku ni mjumbe wa kamati, na huku kwenye ukurugenzi Wewe unaidhamini hii club na unadhamini na club zingine.
Ndio. Mm.
Wakati Yanga wakiwa kwenye mikataba na taasisi nyingine, wewe unakuwepo kama sehemu ya Young Africa.
Mm.
Lakini GSM wakiingia mkataba na Yanga, wewe unakuwa sehemu ya GSM. Sasa hapa kunaingia mkanganyiko. Sawa? Ukiwa Young Africa wanasajili, wewe uko unamsajili mchezaji wa Young Africa, wewe ndo uko pale na mkataba, nyinyi maana yule ni mchezaji wa Young Africa, nyinyi Young Africa mmemsajili mchezaji, mmeingia mkataba na kocha.
Mm. Mm.
Tumemsikia mpaka juzi hapa mchezaji wao mmoja anaitwa Ucho anasema yeye ana mkataba na GSM, huyu ni mchezaji wa Young Africa na sauti yake ipo.
Mm.
Sasa mchezaji wa Young Africa anakuwaje na yes, mimi nayo hiyo sauti nimesikia, anakuwaje na mkataba ambao anautaja ni wa
Ha? Mimi sijaisikia hiyo sauti. Kweli?
Mm.
GSM.
Ila sawa.
Tulimsikia, twende kidogo kidogo, tulimsikia mchezaji wa Simba wa sasa akiwa Yanga, Bernard Morrison alikuwa hapajui hata Young Africa, lakini anapajua ofisi ya GSM.
Mm.
Jeff alikuwa anataja kampuni moja ya michezo ya kubahatisha.
Mm.
Inadhamini Yanga, inadhamini Simba, inadhamini Namungo.
Mm.
Sawa, kwenye ligi ilikuwa inadhamini na Singida by then, sio? Lakini kampuni hii mkurugenzi wake wa uendeshaji aliwahi kuwa mwenyekiti wa Young Africa na hajawahi kwenda Young Africa sasa ambapo anadhamini sehemu zingine zote, akaenda kufanya shughuli za Young Africa za pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Na ukimuuliza hapa kwetu tulikuja tukamuuliza, anasema mimi ni mdhamini. Kwa hiyo shida ni moja tu, watu wa GSM wafanye shughuli za GSM, watu wa Young Africa, kwa sababu Young Africa ina viongozi wa kuchaguliwa na ina viongozi wanaotokana na secretariat, wanatosha kufanya kazi za Young Africa, wazifanye kazi zao.
Mm. Mhm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Hii contradiction ndio watu wanapokuja kusema hapa hakuna fair competition.
Ila
Inatengenezwa tu, watu wabaki kwenye majukumu yao.
Mm.
Chagua upande mmoja tu, baki upande huu, huu acha.
Yaani unajua sasa Kite. Mimi sasa unaona hivi unavyozungumza Jemedari pamoja na Jeff, lakini unakuja kufikiria hao Young Africans kwani hawajui wanachokifanya?
Wanajua.
Wanajua. Hawajui kama wanashirikiana na GSM.
Maulid alhitaji hanith law kana rijalu shay.
Inawezekana hawajui.
Ukiwa na uhitaji wewe unakuwa mnyonge. Young Africa hawana kitu. Huo ndio ukweli ulivyo.
Na kama tayari wameshakubaliana wenyewe wamekubaliana wenyewe, maisha yanaenda vizuri, timu inapata
Hawana kitu, wana sasa ukikubaliana, ngoja basi, nimemsikia Helsi hapa, ndio unakokwenda wewe kwamba tunataka timu zinatakiwa kudhaminiwa, sijui nini, tumetoka huko, kuna udhamini, unajua sasa timu zinatakiwa kudhamini, yes, lakini kwenye utaratibu.
Mm.
Hata nyinyi mkikubaliana, wewe unaweza kukubaliana na mumeo, tumuue mtoto wetu huyu mmoja ili tuwe matajiri, serikali itakuacha?
Mm. Mm.
Si mmekubaliana wewe na mumeo? Kuna utaratibu, sawa, kuna sheria kwenye nchi.
Kwa hiyo sasa katika hili Jemedari, hivi ambavyo umezungumza, ina maana FCC watakuja na kauli tofauti na hii ya leo ambayo umezungumza, kwa sababu sasa watafuatilia.
Kama kuna hoja zikawasilishwa vizuri na wakaona kwamba hapa bwana kuna tatizo, watasema hapa kuna shida, fanyeni hivi, fanyeni hivi, simple tu.
Mm.
Hapo tunapojaribu kufanya sio kumkataza GSM kudhamini wala sio Young Africa kudhaminiwa, ni kutengeneza utaratibu ambao utatoa haki sawa, kutaondoa sintofahamu kwa pande zote mbili.
Mm. Mm.